Na mimi siko hapa kubembeleza watu. Don't vote for me.
Oh my God.
Niko hapa nikuambie wewe ni stupid. Yesu hawezi kaa ndani yako na akose kuona. Shetani akae ndani yako, ukikunywa pombe unaanguka anguka. Unajikojolea hapo. Huyu Mungu akae kwako hata. Mara nyingi tunaenda sisi wahubiri pale tuko na kanisa. But me, I don't go because of the church. I go because of the body. Hawa wanaokoka wakitaka kuingia hapa waingie.
Simbo.
Mbinguni si kwa mama yako.
Simbo.
Ati lazima upeleke watu. Kwa hivyo ukitaka kuja mahali niko kuja, kama hutaki njia ni hiyo.
Allah. Allah.
Ukitaka nikulee just come. Na wale ambao mtalelewa kwa mwili wa Kristo, wacheni sarakasi hizi zimejaa kwa wokovu. Ninazitaka vioski. Vioski tu kwa sababu there is no God inside. Mtu anakaakaa tu.
What?
Utakaji kwa mtu miaka 10, miaka 20.
What?
Utoke kwake bila hata kumwambia kwa heri. Uende ujiite bishop, utafute mganga kama wewe akuvalishe tutabaya. Uitwe Archbishop Chidui, matumbo tu ndio mko nayo.
Ọmọ inú yín ló ti jẹ lẹ lódò kọjá wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́.
Kama ukitaka kutoka kwa kuhani wako, muage vizuri sana. Na usifungue kanisa mahali yeye iko. Kama uko na Mungu, enda Kisumu.
Yesu.
Muache Mombasa.
Jesus Christ.
Lakini wezi fungua hapo kwa kuhani wako sasa, huyu umfungulie ka kioski hapa. Na unaitwa Reverend Archbishop Mungiki.
Yesu.
What did you say?
Mungiki. Hakuna Mungu kama huyo. Wezi lala kitanda ya baba yako. Wezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako. Ni laana hiyo.
Jesus Christ.
Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri.
Oh yeah.
Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo hawa.
Allah.
Tulikuwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa. Wewe ni enjoy tu, fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Tulikuwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.
Hey, Chineke.
Haiwezekani neno langu mimi halifanyi kazi kwako na kwa wagonjwa linafanya.
I got my eyes on you.
Because you are stupid. You are not there real. Nawezaje kuombea mtu mgonjwa aponywe? Na wewe nikwambie ukahubiri ukose. It can't be the God I'm talking about. Na mimi siko hapa kubembeleza watu. Don't vote for me.
Oh my God.
Niko hapa nikwambie wewe ni stupid. Yesu hawezi kaa ndani yako na akose kuona. Shetani akae ndani yako, ukikunywa pombe unaanguka anguka. Unajikojolea hapo. Huyu Mungu akae kwako hata. Mitume walipojaribu kutoa hiyo pepo ikashindikana. Walikuja wakamwambia Yesu, mbona sisi tumejaribu na haiwezekani? How you guys are you comfortable Christian? Christian. How are you comfortable wa Kristo?
Double condom.
Kenya nzima. Hata asante sana wale mabishop mliregesha hiyo sadaka. Regesheni hata suruali ya ndani. Kama waliwanunulia takataka. Acheni Mungu aitwe Mungu. Huyu Mungu naye amekuwa ni nini? Mpaka watu wanakuja hapa waizi wakora. Waizi wauaji wakora. Tell me, Mungu gani huyo?
Oh my God.
Anapokea sadaka ya wakora hawa. Elisha alimwambia Naamani, rudi na pesa yako. Yesu akawakuta watu walikuwa nauza wakinunua, akawatoa nje.
Jesus Christ.
Tokeni mikora hii. Wale mtaokoka, msiokokee pesa na msiokokee kupendwa na watu. Kama utaitwa ukiwa nyuki, piga watu macho.
Tembea tu ti.
The brother SB from.
Sasa mimi unafikiri naweza nika ati wapendwa wadogo, Bwana asifiwe. Toleeni Mungu, usimtolee. Reverse pesa yako.
Kwani government mumelala? Why are you giving people? I've been asking this question. Why are you giving people that more power? Kwani CID wako wapi? Kwani wenye kulinda nchi wako wapi? Nimeuliza, nimeweka kwa Facebook. Nimeuliza government, why these people can be given, watapewaji nafasi hiyo na simu naweza ukaitreat mtu? How can these people be given that time to spoil the country? Sijui rais wa wapi Gausho, Sijui nani yule mwingine, wanaongea maneno.
What?
How? Surely government,
As we don't have the capacity.
Why are you doing this? Why are government doing this? Why? Wana mention mtu pale, wana mention rais,
Oh, Elisha Ugbe.
wana mention hata Ng'ang'a. Juzi nimeona wakisema ati nishikwe. Wa mention kila hii uhuru imetoka wapi?
Simuniambie pole.
Yesu.
What did you say? Simuniambie pole. Mi am 70 years. Mi naweza kuwa wazimu wakati wote. Mimi sina kitu nimebakisha.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Kamhubiri kengine kanakuaga hapo na ni mimi sasa. Mimi ndiye anaita kamhubiri.
Really?
Na wewe unaenda kuandikwa na government. Wewe mjinga tu.
This grammar na wow.
Lakini kama kuna mtu anafaa kushikwa with immediate effect, Ni mwenye aliambia Nasra akuwa anapika hapa TikTok. Mwenye aliambia Nasra akuwa anapikia watu hapa TikTok anafaa ashikwe with immediate effect. Juu sasa hizo ni nini Nasra anatupikia? Kitu mimi nimeona anapika tu vizuri ni pilau na tunyama. Lakini hapa kwa chapati, woi Jesus. This is where we draw the line. We, unajua huu demu atakuja kupika bomu na mko hapa tu mmenyamaza. Huu demu atakuja kutupikia bomu hapa ama kinini kilandmine. Juu sasa hizo ni manini anapika. Wewe uliona hiyo chapati? Yaani kama ulikuwa unataka kupika Antarctica si ungesema. Ama kama ulikuwa unataka kupika map ya Afrika si ungesema mapema basi tujue ni map ya Afrika unapika. Juu sasa mimi nilijaribu kuangalia, although hatukulangi shape lakini hatuachane na shape. Sasa tumemaliza kupika bana, kuni kuni kuni. Hey, hiyo hata inaweza piga mtoto iue. Yaani unashika hivi chapati hivi inatoa ile sauti ya we. Anyway, we listen but we don't. Hii hatujudge, hii ni kuona. We see but we don't judge. Lakini mwenye alimfunza anafaa ashikwe. Juu sasa mwenye alimwambia akiwa anapika TikTok. Unajua at least kitambo akipika vitu zake akiwa peke yake ilikuwa inaeleweka. Sasa hii anaweka kwa mtandao bana ana. We, Mungu nisaidie nipate bibi mwenye anajua kupika chapo. Kama hizi ndizo chapati, acha niendelee kukua bachelor. Acha niendelee kukaa kaa nikiwa bachelor. We Simba, naomba unisikize na unisikize kwa makini. Sawa? Hatujasahau jana vile mlifanyia Poze. Okay? Hatujasahau vile bouncer wako alifanyia Poze. Sawa? Sitaki msamaha. Mimi usiniombe msamaha. Okay? Na juu ya hiyo story.
Oh! Hello.